Nakushukuru Bwana kwa wale walio Katari, Bwana ukawainue, ukazungumza na watu wako, mahitaji yao waliotaja Baba katika arafa zao, Bwana ukafuatilie neno hilo na ukalitimiza katika maisha yao. Baba, ninainua hata watoto watakaofanya mitihani mikononi mwako Jehova, wacha Mungu kaonekane na ukadhihirike. Na vunja kila ngome na kila miungu na kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha ya watu wako. Baba, nainua biashara za watu wako katika jina la Yesu. Wengi wanaoenda safari za mbali na hata za karibu, Bwana ukawalinde. Ninakuinua Bwana hata kwa ajili ya watu wako Jehova. Nakuinua Bwana hata kwa ajili ya area hii. Ulisema Baba utazidi kuzungumza, zidi kuzungumza na watu wako Bwana. Ninakupatia heshima, ninakupatia utukufu. Asante hata kwa ajili ya ibada ya leo. Bariki yule mzee, bariki yule mama, bariki yule kijana, bariki ile shule, bariki Baba biashara za watu wako. Wacha Mungu ukadhihirike na ukaonekane. Baba, naomba kwa wale walio mahospitalini, Bwana ukanyoshe mkono. Kuna yule mama Baba amemaliza siku nyingi, Baba anaumwa na haijafikia siku yake ya kuzaa. Baba, ninavunja kila ngome zinazokataa, Bwana haribu mawasiliano yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawachilie uponyaji, ukawachilie neema yako kuu. Baba, ninakuheshimu. Roho zote za kujinyonga na za kujiua, roho zote za kumwaga damu, na kamata madhabahu zao na kuachilia moto wa Mungu. Roho wa Mungu katembee katika kila njia. Na inua serikali yetu mikononi mwako, mipaka yetu yote. Kuna vijana wetu walio nchi za nje, Bwana ukawaangazie na ukawachunge. Tunakuinua na tunakuinua Baba, ni kwa ajili wewe ni Mungu unayestahili sifa. Baba wa rehema, tunainua dhabihu zetu, omba kwa ajili urudi wapate boma zao zikiwa na amani. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Neema
Ya Bwana wetu Yesu Kristo
na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu Yesu.
sasa na hata milele.
Amen.